Kutoka kupoteza alama 8 katika michezo mitatu iliyopita na sasa unakwenda kuvaana na timu ambayo inashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi. Mkiwa kama bingwa watetezi, bila shaka kuna jambo washabiki wa Simba Sports Club wanasubiri kulisikia kutoka kwenu pale mnaporudi na kwenda kupambana tena. Hawakuwepo kwenye viwanja vya mazoezi, mlikuwa nyie, na huu ni wakati wako sasa wa kuwaelezea japo kwa kifupi tu vile ambavyo umejiandaa kwenda kuwavaa Tanzania Prisons hapo kesho.
Kwanza niseme kweli tumekuwa na matokeo mabovu katika mechi tatu zilizopita. Kwa timu kama Simba nafikiri ni matokeo ambayo hayaridhishi, lakini tunacheza na Prison ambaye unasema kwamba yuko nafasi ya chini, lakini kwa kwake nafasi ya chini sio kwamba unaweza kusema Prison ni timu mbovu, hapana. Na ni timu ambayo hususan ikikutana na Simba mechi yake siku zote inakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumejipanga na tumekuwa katika mazoezi, tunashukuru Mungu, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa injury kidogo wameshaanza mazoezi kuhakikisha lazima tufanye vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Prison.
Asante mwalimu, na sasa niwakaribisheni wanahabari kwa maswali. Maswali kwa kocha msaidizi Selemani Matola. Tafadhali nitaomba usogee hapa jirani ili uweze kusikika. Maswali? Yes, karibu hapa.
Dizo Kliki kutoka Sport Extra. Swali kwa mwalimu. Tanzania Prisons ni moja ya timu ambayo imekuwa na sera ile ya kucheza pira gwaride, na Simba ni timu ambayo ina ile sera ya mpira wa pasi nyingi. Na kwa namna ambavyo mnakwenda kukutana na Tanzania Prison, unadhani ugumu utakuwa wapi na hesabu kubwa zipo kwenye nini?
Karibu mwalimu.
Kama ulivyosema kila timu ina falsafa yake. Ukiangalia ni timu mbili ambazo zina falsafa tofauti. Mimi nafikiri atakayekuwa amejiandaa na falsafa yake nzuri kabisa ndio atakayeshinda game hiyo. Sisi tumejiandaa kuhakikisha lazima tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Pili. Swali la pili. Wakati tunasubiri swali la pili, mwalimu, unaweza ukaendelea kuwaeleza washabiki wa Simba na washabiki wa ligi kuu ya NBC kama kuna wachezaji wote watawakosa kwenye mchezo wa kesho.
Nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tutaendelea kuwakosa. Ukiangalia kama Jonas Mkude ndio kwanza kaanza mazoezi jana, Kibu Dennis na yeye bado kidogo anahangaika na matatizo ya mguu. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tutakosa katika game ya kesho, lakini waliosalia wote wako vizuri kabisa katika kiwanja cha mazoezi na wanafanya vizuri mazoezi kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante coach. 10 point behind, yani mko nyuma point 10 dhidi ya kinara wa ligi hivi sasa na nyie ndio mabingwa watetezi. Kuna pressure yoyote kwenye dressing room, lakini pia kwenye benchi katika kucope na mazingira ambayo yapo hivi sasa kwenye ligi?
Nafikiri timu kama Simba kuacha pointi 10 ni pointi nyingi, na timu ambayo katika misimu mitatu minne tumekuwa ni mabingwa wa nchi hii, kwa hiyo hatuwezi kuwa vizuri zaidi kutokana na tumezoea katika kwa hivi, lakini kwenye mpira ni vitu ambavyo vinawezekana. Pointi 10 ni nyingi, lakini bado safari ni ndefu ya ligi. Nafikiri sisi cha msingi ni kufocus katika game zetu, kila game tunayocheza tupate pointi 3, hatimaye.
Naam, karibu sana. Hii ni Real Media, ni sehemu salama ambayo wewe unaweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kwanza nikukumbushe kuwa unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo ili uweze kupata matukio na habari zote ambazo zinatokea sehemu mbalimbali kote duniani na hapa ndani na nchi. Sasa moja kwa moja twende kwenye story kamili ambapo leo Simba Sport Club wanacheza mchezo wao wa ligi kuu ambapo mchezo huo watacheza na Tanzania Prisons, lakini mchezo huo itakuwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa nikukumbushe kwamba mechi hizi, timu hizi mara ya mwisho zilivyokutana ni kwamba Simba ameshinda mchezo mmoja na Tanzania Prisons ameshinda mchezo mmoja tu. Kwa michezo mitatu iliyobaki wametoka draw. Katika michezo mitano iliyokutana Simba kashinda mara moja na Tanzania Prisons naye kashinda mara moja na mechi tatu zimetoka draw. Sasa kikosi ambacho tunatabiri hapa kama Real Media ambacho kinaweza kikaanza, na vile vile tutakutajia kikosi ambacho kilianza mechi iliyopita dhidi ya Dar City ambapo waliweza kuwadungua Dar City mabao 6-0 ambayo ilikuwa ni kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa Kikosi hicho ni kama ifuatavyo: alicheza Beno Kakolanya, Israel Mwenda, Gadiel Michael ambaye ndo alikuwa captain, lakini pia Kennedy Juma, Hinoke, Nyoni, Dilunga, Chama, Kagere, Bwalya pamoja na Muhiru. Hicho ndio kikosi ambacho kilianza. Kwa hiyo katika kikosi hichi pia tusitegemee kuona mabadiliko makubwa sana katika kikosi hichi ambacho kitacheza tena leo. Katika benchi la ufundi alikuwepo Ali Kapombe, Huseni Wawa, Mzamiru, Morrison, Bocco, Mugalu, Jimson. Hao ndo wachezaji walikuwepo kwenye benchi katika kikosi hichi wakati kinakwenda kuwavaa Dar City. Kwa hiyo hakutokuwa na mabadiliko makubwa sana kutoka katika kikosi cha kwanza na kikosi cha leo ambacho kitacheza na dhidi ya Tanzania Prisons majira ya saa 1 usiku. Magoli hayo ambayo yalifungwa na Simba dhidi ya Dar City ambapo waliweza kuwadungia magoli 6-0 ni kama ifuatavyo. Meddie Kagere alifunga magoli mawili dakika ya 5, dakika 13, lakini Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka yeye alifunga goli moja dakika ya 18, lakini pia Bwalya dakika 22 aliweza kufunga goli, pia beki Wawa dakika 48 yeye aliweza kupata goli, na goli la mwisho lilifungwa na Mugalu dakika ya 80 ndio waliweza kupata goli, hivyo kukamilisha idadi ya magoli 6-0. Magoli 6-0. Lakini ni hivyo tu hilo kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo kombe hilo lilichezwa juzi tu hapo ambapo Simba iliweza kushinda bao 6-0. Simba ilishinda bao 6-0 katika kombe hilo, na sasa inaelekea katika ligi kuu ya Tanzania bara ambapo itacheza na Tanzania Prisons siku ya leo. Kwa hiyo tusubiri kuona kama kitu gani ambacho kitajiri, lakini hapa ni kwamba mchezo huu utakuwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Mkapa. Saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba iko nafasi ya pili katika ligi kuu ya Tanzania bara ambapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na Yanga na Simba nafasi ya pili ikiwa na pointi 25, huku Yanga wao wakiwa na pointi 35. Yanga wakiwa na pointi 35 na mtu wa tatu kwenye ligi ni Mbeya City, yeye ana pointi 22. Pia Azam FC nafasi ya 4 ana pointi 21. Tanzania Polisi Tanzania wao wako nafasi ya 5, wana pointi 18. Nafasi ya sita anashikiliwa na Namungo ambaye yeye ana pointi 17. Coastal Union wagosi wa kaya unaweza kuwaita, wao kwa nafasi ya 7 na wameshika wana pointi 17. Dodoma Jiji nafasi ya 8 na pointi 17. Kagera Sugar ambao wametoka kumfunga Simba pale katika dimba la Kaitaba, wao wana pointi 16 wakiwa nafasi ya 9. KMC wana pointi 15 na nafasi ya 10. Geita Gold Mine wao wana pointi 14 na wakiwa nafasi ya 11. Mbeya Kwanza wao wana pointi 12 wakiwa nafasi ya 12. Mtibwa Sugar wana pointi 12 wakiwa nafasi ya 13. Biashara United Mara wana pointi 11 nafasi ya 14. Ruvu Shooting wana pointi 11 wakiwa nafasi ya 15. Na mwisho ni Tanzania Prisons zapata sana Simba, wao wana pointi 11 katika michezo 13, lakini pia wako nafasi ya 16 ambayo nafasi ya mwisho. Lakini pia hao hao wamefungwa magoli 18, wao wakiwa wamefunga magoli 8. Ya hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Simba sasa tutegemee kuona itafanya nini mchezo wa leo, kwani imekuwa haina matokeo mazuri sana kwa sasa. Hatuna cha ziada hapa Real Media. Bye bye.